DS in the Morning.
Good morning, karibu sana DS in the Morning, mimi ni Vance tu. Kama kawaida usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection na kutufollow pia kwenye Instagram account ya Dozen Selection. Leo niko na collection ya story mbili tatu ambazo zimefanya vizuri sana nje na ndani ya Tanzania. Kutoka Bongo Tanzania niko na good news kwa fans wote wa Ommy Dimpoz. Juzi Ommy Dimpoz ameamua kushare vitu mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini kikubwa ambacho kimekuwa very interested to the people ni kuhusiana na nyimbo yake ya Ni Wewe. Imekuwa nafasi ya kwanza kupitia Trace Music Africa na ameamua kushare na sisi kupitia page yake ya Instagram akiwa anawashukuru mashabiki, lakini kuonyesha hamu yake ya kutamani ngoma yake kuendelea kuwa kubwa sana Afrika. So sisi kama Dozen Selection kupitia DS in the Morning tunasema big up sana kwa Ommy Dimpoz, big up sana kwa fans wote ambao mnasupport ngoma ya Ommy Dimpoz. So hii ni moja kati ya historia kubwa baada ya kukaa kwa kipindi kirefu sana akiwa anaugua, lakini amerudi na kutengeneza mziki mzuri na kufika mpaka namba 1 kwenye Trace Music Africa 2019. Tunashuka mpaka kule nchini Kenya na tunakutana na miamba wawili ambao wanafanya gospel kule nchini Kenya. Kuna mtu anaitwa Willy Paul, by the way kuna mchizi mwingine tena anaitwa Ringtone Apoko. Sasa kwenye page ya Instagram ya Ringtone Apoko amesema kwamba Willy Paul si msanii wa gospel, na yeye ameposti picha ya Willy Paul baada ya kupiga picha na kuweka sign za shetani, na hiyo picha imekuwa trended na imeonekana ni diss kutoka kwa Ringtone kwenda kwa Willy Paul. So mchongo huu nimeona ni kusanue asubuhi kabisa kupitia DS in the Morning kwamba mambo sio shwari sana pande za plus 254 kule nchini Kenya. Kumekuwa kuna battle kati ya Nicki Minaj pamoja na Cardi B, lakini watu wengi wakiwa wanamfananisha Nicki Minaj akiwa amekopi style za rapper wa kike wa muda mrefu sana nchini Marekani anaitwa Lil Kim. So good news ni kwamba Lil Kim amerudi tena na kutaka kuonyesha ulimwengu kwamba bado ni fire na ana uwezo wa kufanya jambo lingine lolote lile. So good news ni hivi, Lil Kim ametangaza ujio wa albamu yake mpya baada ya ukimya miaka kama 14 hivi. Kwenye mahojiano na Hot 97 amesema albamu hiyo itaitwa 9. So moja kati ya albamu ambayo inasubiriwa sasa hivi na fans duniani kote ni kuhusiana na Lil Kim kudondosha tena mzigo mwingine mwaka huu 2019. Niko na information moja kubwa kwa wale washikaji ambao wanapenda movie pamoja na series, au sio? Into the Badland, moja kati ya series kali sana na watu wengi wanaifuatilia, lakini niko na good news kuhusiana na wote ambao wanapenda movie. Ni kwamba sasa hivi Machi 24 mwaka huu 2019 mchongo wa Into the Badland unarudi tena kwa episode zote 8 zilizobaki, lakini taarifa ni kuwa series hii itakuwa cancelled. Season 3 ndio itakuwa ni mwisho kabisa, usitegemee tena ujio mwingine wa Into the Badland. Bado tuko kwenye DS in the Morning na sasa hivi nakusogezea story nyingine kubwa ambayo sasa hivi imekuwa ni trended dunia nzima, au sio? Nikusanue kwamba Michael Jackson anatuhuma naye mwenyewe, japo ni marehemu, lakini anatuhuma za unyanyasaji kingono wa vulana chini ya umri wa miaka 18. Lakini story yake inashabiliana kidogo na R. Kelly ambaye yeye anatuhumiwa kunyanyasa kingono wasichana wenye umri chini ya miaka 18. Sasa kwa tuhuma za Michael Jackson imepelekea nyimbo ambayo Drake amemshirikisha Michael Jackson kutolewa kabisa kwenye ngoma ambazo zitakuwa performed kwenye ziara ya Drake. Drake ameamua kuondoa wimbo huu wa Don't Matter to Me alioimba na Michael Jackson kwenye orodha ya nyimbo zake zote ambazo atazitumbuiza kwenye ziara yake ya muziki ambayo inafahamika kama Assassination Vocation, kufuatia tuhuma za unyanyasaji wa kingono dhidi ya wavulana wadogo zinazomwandama Michael Jackson. So ni tukio fulani vila kushangaza, lakini ndilo linalochukua vichwa vya habari sasa hivi kupitia magazeti na blogs. Lakini kuna swali kubwa ambalo limeulizwa na mtu mmoja: kama Michael Jackson akikutwa na tuhuma atafanywa nini? Mimi nimekusogezea mchongo huu kupitia DS in the Morning.
DS in the Morning.